Gavana wa Kwale Salim Mvurya anaongoza shughuli ya usajili wa huduma namba katika bustani ya Kwale huko Matuga.
Na Nick Gitonga anatathmini usajili huo unavyoendeshwa, mafanikio na changamoto zake na kadhalika, iwapo watu wengi wamejitokeza kusajiliwa. Nick.
Asante. Na tayari gavana wa Kwale Salim Mvurya ashajisajili mapema tu kama dakika 15 zilizopita aliweza kuwasili mahala hapa akaweza kujisajili, na kama unavyoona tu nyuma katika picha zetu tayari kuna baadhi ya wakazi ambao tayari wameweza kujitokeza kujisajili na huduma namba, ambapo kiini na chanzo cha gavana wa Kwale kuweza kujisajili pengine ni kuongoza kampeni ya kuhamasisha wakazi wa Kwale kujisajili na huduma namba, ambayo kupitia namba hiyo itamwezesha mwenyeji basi kuweza kupata huduma mbalimbali kutoka kwa serikali. Na tayari gavana ashakamilisha usajili huo, na pengine tu ningependa niweze kumuuliza tu swali moja ama mawili tu. Tueleze, je, usajili huo anauchukuliaje? Gavana, naona ushajisajili, umeanza, umepiga foleni, ukaja ukapigwa picha. Je, zoezi hili walichukuliaje mwanzo?
Zoezi hili linachukulia muhimu sana katika nchi yetu. Ni zoezi ambalo linasaidia Wakenya kuweza kupata huduma, na kwa mara ya kwanza nchi yetu imeweza kuungana na nchi zilizoendelea ili kuweza kutambua wananchi wake kihuduma. Kwa hivyo ni zoezi muhimu, na ningependa kuhimiza wananchi wetu wote wa Kwale waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kujisajili. Ni zoezi ambalo halichukui muda mrefu, zoezi ambalo pia wakati umefanyiwa utaweza kupata huduma katika ofisi yote ya serikali, na pia inatusaidia kutambua pia idadi ya wananchi kwa urahisi. Kwa hivyo ni zoezi ambalo ni muhimu sana, si kwa serikali peke yake, lakini kwa Wakenya wote, ili waweze kupata huduma mahali popote na pia waweze kutambuliwa kama Wakenya.
Na pengine kama kaunti itasaidiaje serikali kuu kuona kwamba wakazi wa Kwale wanajisajili kwa wingi?
Jambo la kwanza tutasaidia kwa uhamasishaji. Hata mimi nikitoka hapa nina baraza kubwa pale Vuga ambayo pia nitaweza kulizungumzia swala hili, na pia tutaeleza wale watawadi, wale village administrators na ofisa walio nyanjani waweze pia katika kila mkutano wanapofanya waweze kusisitiza umuhimu wa zoezi hili, na sehemu zingine pia kama kuna mkutano wataweza kuungana na machifu waweze kuleta maafisa ili usajili pia uweze kufanyika katika sehemu mbalimbali, ili kwa muda mfupi tuweze kuwasajili wananchi wengi zaidi. Na nimefurahi pia nimeelezewa kwamba kuanzia zoezi hili lianze wanasajili wananchi 10,000 kwa kila siku. Kwa hivyo ninataka pia kupongeza County Commissioner na timu yake kwa kuweza kuanzisha zoezi hili na linaendelea vizuri katika kaunti yetu ya Kwale.
Pengine je, uko na mapendekezo yote kuboresha zoezi hili kwa jumla?
Nafikiri mapendekezo ni kwamba tuweze kutumia nafasi yoyote ambayo mahali kuna wananchi tuweze kuwa na maafisa ili waweze kuwasajili mahali popote. Na nichukue nafasi hii pia niweze kupongeza rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuongoza Wakenya katika kuhakikisha kwamba tumeingia katika ligi ya zile nchi ambazo zinafanya mambo yao kidijitali. Kwa hivyo napongeza sana na tunaunga mkono kwa dhati hatua hii, na ni hatua ambayo itaipeleka Kenya mbele.
Swali langu la mwisho ndo nizungumze na kamishna wa kaunti ya Kwale. Kuna wale wanaeneza propaganda kwamba nambari hii ni ya kishetani, pengine ungewaambiaje?
Ningesema kwamba ni uongo mtupu kwamba mambo haya yanaunganishwa na shetani. Hii ni sehemu ya huduma ya serikali. Kwa hivyo wananchi wapuuzilie mbali zile propaganda za kwamba namba hii inaunganishwa na mambo hayo ya shetani. Hiyo si kweli. Na wananchi wapuuzilie mbali matamshi hayo, wajitokeze kwa wingi, wajisajili Ili wapate huduma.
Asante sana gavana wa Kwale. Huyo ni gavana wa Kwale Salim Mvurya. Wacha nizungumze na kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku. Kwa kifupi tu tumuulize tu swali, pengine hadi kufikia sasa ni watu wangapi mmesajili na je, mnatarajia kusajili watu wangapi baada ya siku 45 kukamilika?
Asante sana. Zoezi ilianza tarehe 2. Hatujajumuisha wale watu tumesajili, lakini kwa kunakiri tu tunasajili karibu watu 10,000 kwa kila siku. Target yangu kama nia ni kufikia watu 20,000 kwa kila siku, na naamini kwa vile gavana wetu leo amejitokeza na ametoa wito watu wa Kwale wajitokeze, tutaweza kutimiza hiyo target yetu. Yes.
Kwa hivyo ni kukaribia watu 20,000 ambao mtakuwa mnatarajia kusajili.
Kwa kila siku.
Na je, baada ya siku 45 pengine?
Tunatarajia baada ya siku 45 tutakuwa tumesajili zaidi ya watu 800,000 katika kaunti ya Kwale.
Okay. So hivyo wito wako pengine wa mwisho ni gani kwa wale ambao hawajajitokeza?
Wajitokeze, manake sasa gavana wetu ametoa mwelekeo, kwa hivyo wasikubali kuachwa nyuma, wajitokeze, wajiandikishe. Asante sana.
Haya, asanteni sana.
Na deputy tayari alijisajili.
Gavana anakisha kuongea.
Sasa nilikuwa tunasema kwamba mimi nimesajiliwa na nimefurahi, na pia deputy governor tayari alisajiliwa. Kwa hivyo ni zoezi ambalo hivi sasa halina kizuizi. Wale wanaweka propaganda na nini, mi nasema wapuzilie mbali matamshi hayo, wananchi wajitokeze. Hata wakati kuna vikundi ya kina mama, kila Jumamosi na Jumapili kuna vikundi ya kina mama wanaenda kuweka share zao, kugawa migao yao ya faida ya savings. Hiyo pia ni nafasi nzuri ya zoezi hili pia kuweza kuweko. Kwa hivyo nafikiri tutaelezana tu na machifu watumie hiyo opportunity wakati kina mama wanakutana, manake wanakutana kwa kaunti hii tuseme kila weekend kuna vikundi kama 30 ambayo inakutana across. Kwa hivyo hiyo pia ni nafasi ya kutuma maafisa kuweza kusajili na kuendeleza zoezi hili kikamilifu.
Asante sana gavana. Ameongeza kwamba hata siku za Jumamosi ambapo kina mama wakikutana katika vikundi basi waweze kujisajili na huduma namba ili kuweza kupata huduma mbalimbali. Tutaendelea tu kufuatilia hadi siku hizo 45 zikikamilika, tujue basi ni watu wangapi ambao watakuwa wamesajiliwa na huduma namba, kwa sababu kamishna wa kaunti ya Kwale amesema basi huenda baada ya siku 45 kukamilika ikawa kama karibia watu 800,000 ambao watakuwa wamesajiliwa. Baadaye pia mimi nitajisajili niwe Mkenya kama wengine. Rudi kwenu studio.